Viongozi wanawake wa vyama vya siasa wameweka kando itikadi zao za kisiasa na kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya usafi katika soko la Ndizi Urafiki baada ya kuhamasisha kuahirishwa kwa maadhimisho ya uhuru siku ya 9 Disemba, badala yake kufanyika usafi ili kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Viongozi hao wamesema wameamua kufanya usafi katika soko hilo kutokana na umuhimu wake, kwani maradhi ya mlipuko hupitia katika vyakula, hivyo endapo eneo la kuuzia chakula litakuwa safi, itakuwa ni kazi bure kuweka mazingira ya usafi nyumbani. Aidha, wametoa wito kwa wafanyabiashara na jamii kwa ujumla kulifanya zoezi hilo kuwa endelevu kwa lengo la kubadilisha jiji la Dar es Salaam kutoka katika hali ya uchafu na kuwa ya kupigiwa mfano.
Soko linajua na kila mtu. Soko huwezi kusema mimi siwezi kwenda sokoni, kwa sababu lazima utafute ukanunue vyakula, ukanunue vifaa vya nyumbani. Sokoni lazima tuje, huwezi kusema siwezi kwenda sokoni. Na sokoni kusipokuwa kusafi, ina maana hata vyakula tunavyovinunua haviko katika usafi. Kwa hiyo tumeona tuanzie kufanyia sokoni
bila kujali itikadi ya vyama, wote tuwe kitu kimoja kumuunga mkono rais wetu. Mzigo tukimwachia Magufuli peke yake hata uweza. Kila Mtanzania anyofoe kidogo kidogo kubeba huu mzigo. Mwenzetu amekuja na wazo zuri, basi tuliunge mkono ili tuwe katika Tanzania mpya yenye maendeleo mapya, yenye nia njema na afya zetu zitaboreka.
Tunawahimiza wafanyabiashara waweze kuweka vyakula vyao vizuri na wasitupe takataka ovyo. Mtu anapoleta bidhaa yake ya kuuza aiweke katika mazingira mazuri. Ikipasa watafute vyombo vya kuhifadhia, kwa mfano matunda na vyakula mbalimbali.